Sasa anachokitafuta bwana Kim Jong Un baada ya kupeleka F-16 kwenda katika nchi ya Iran, huku kwa kiongozi mkuu Khamenei ambaye baada ya kuulizwa kuhusiana na msaada huo ambao unaonekana umetolewa na Kim Jong Un, rais kutokea Korea Kaskazini, ambapo yeye aliweza kupinga na kukataa kata kata na kuweza kusema kwamba statement hizo ni za uongo na statement za kuzushwa. Ila siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi laja. Kwa nini waweze kuona kwamba njia pekee ambayo sasa hivi Iran anaitumia ni kuomba msaada kutokea nchi ya Korea, ambapo tunajua kiongozi Khamenei amekuwa na ushikaji na amekuwa na urafiki mzuri na nchi ya Korea. Hivyo kwa zile F-16 ambazo zimeonekana kwa asilimia kubwa zimetoka kwenye nchi ya Korea, kwa sababu mmiliki halali kabisa wa F-16 ambazo kama unavyozidi kuziona hapo ni Korea Kaskazini kwa bwana Kim Jong Un. Sasa iweje na yeye Iran aweze kutoa kama ni sehemu ya silaha zake ambazo anazozimiliki? Hivyo watu wakajiongeza na wakajua tu kwamba msaada tayari umeshapelekwa kutoka nchi ya Korea Kaskazini na kwenda kwenye nchi ya Iran. Kwa hiyo hapo watu wamesha skuti na wameshaona kwamba tayari Korea Kaskazini anaanza kutia mkono kwenye vita hii kati ya nchi ya Iran pamoja na Israel, na endapo kama itabainika kwamba ni kweli, manake hata tukisikia nchi ya Marekani na yenyewe inatia mkono kwa nchi ya Israel, manake tusishangae, kwa sababu anachokitaka bwana Kim Jong Un ndo kitakuwa ndo hicho. Ila mpaka sasa hivi utafiti na uchunguzi unazidi kuendelea kutaka kubaini kwamba F-16 zimetoka wapi. Je, ni msaada kutoka nchi ya Korea ama la? Ila kama itakuwa ni hivyo, manake tukisikia Marekani anatia naye mkono kwa nchi ya Israeli tusishangae, na hapo vita ndo itakuwa imekaa vizuri, tuweze kujua nani yuko bora kwa vikundi hivi viwili, huku Marekani na Israel, Korea na Iran. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment.